Yaani wanawake bwana, ukionyesha mapenzi unaonekana zoba.
Langu hili ba mtu.
Unajua nini mtu? Sio unakaa na kile kisodo chako ambacho ni batani zake wewe. Unazibonyeza zinachanganya namba au vipi? Unachanganya na mafaili. Tambo wapo, kwa hiyo kazi kwako. Yaani mimi niweka roho yangu rehani kwa ajili yake. Lakini mpuzi mmoja tu yani. Au sio? Alafu yeye anamega kisela tu. Huyu demu yani. Sijui nimfanye nini huyo. Sijui nimuonyeshe unyama wangu. Achana naye tu.
Kwa nini ulinikubali na unajua haunipendi? Kwa nini ulinipa mapenzi na unajua haunipendi?
Mume wangu yule katika wale vijana watatu wale nilokuambia nimekutana nao kule, alikuwepo yule pale.
Naam. Lile linaonekana kweli jizi lile. Wale watakuwa watoki mbali, mke wangu, wale wanatoka mtaa huu wale.
Ndiyo maana leo mara ya pili nakutana na huyu.
Hili swala tayari tushaliachia serikali, usiwe na shida.
Basi sawa mume wangu.
KIMBUNGA.
Wasikia Tifa, nimekuita hapa kwa jambo hili moja tu. Mimi naye kuanzia leo mapenzi basi.
Kwa nini?
Unauliza kwa nini wakati yule kichaa wako mtaani anakuja anasimamisha vitu ananiambia tofauti?
Samahani kwanza kwa kuweza kukutoa kwenye kazi zako na kuweza kunisikiliza, nataka kuongea na wewe.
Bila samahani, karibu.
Mimi hapa mtaani najulikana kama kwa jina la Suzuki. Ni mwenyeji kidogo kwa maeneo haya.
Maeneo haya?
Sasa sijajua kama hilo jina ushalisikia sikia kidogo.
Hapana, sijawahi.
Hujalisikia. Okay, sawa.
Usifanye hivyo.
Hakuna so hivyo.
Sikiliza basi, sikiliza kwanza. Simenielewa. Wewe yule achana naye. Mapenzi si ya kwetu sisi jamani.
Nilichokwambia zingatia. Kuanzia leo basi. Sasa niache.
Jamani.
Basi sawa, tuachane naye, lakini kikubwa ambacho nimeweza kufika hapa kwako na kutaka kukwambia ni kwamba dada Amina, moyo wangu umevutiwa sana na wewe.
Ombi lako nimelielewa. Nimekuelewa sana kakaangu. Lakini nilikuwa naomba. Naomba unipe muda nilifikirie. Nitakupa majibu.
Mimi naye kuanzia leo mapenzi basi.
Kwa mimi leo siogopi chochote, leo namwaga mboga na mwaga ugali. Sikia nikwambie kitu. Bigi mchezo mzima kauona Bigi.
Za sasa hivi dada. Samahani. Nilikuwa naomba maji ya kunywa.
Nipishe bwana wewe. Unakuta watu wana mambo yao, naomba nisaidie maji ya kunywa. Hiki kiwanda cha maji. Toka nimekwambia!
Sikiza ndugu. Kikubwa ambacho nimeweza kufika hapa kwako na kutaka kukwambia ni kwamba dada Amina, moyo wangu umevutiwa sana na wewe. Hii hapa ni kama asante yangu by the way. Kwa hiyo usijali yani.
Asante.
Au sio?
Ungenisaidia hata shilingi 1000 kwa sababu nina njaa ndugu yako. Naomba nisaidie.
Kwa mwanangu umeona kwamba hapa ni benki au vipi?
Hapana.
Sikiliza ndugu yangu, wewe unaokota makopo kauze. Acha dharau wewe. Nyie wakota makopo mna hela kuliko hata watu kama sisi. Mimi napita njia mimi unaona mimi na hela. Haya makopo kwenda kuuza sio kwani upate hela haya. Lo, vipi rafiki yangu wewe? Vipi? Kama unashindwa sikia nikwambie kitu yani. Kazi zipo nyingi yani, sio lazima kukuta makopo yani. Au kama vipi nitafute basi. Niko nikupe kazi za kufanya. Unazalisha. Kumbe mtu wangu uko fresh, mimi nakuona labda pengine kajua chizi, ni kumbe uko vizuri kabisa. Wewe unataka nini wewe? Ina maana hela unaifahamu. Bora hata ungeomba chakula basi.
Basi asante.
Vipi rafiki yangu wewe? Endelea kukuta makopo yako hayo.
Nashukuru.
Kimbunga.
Karibu sana Bwana Derek. Mimi napenda kukuita Derek, basi sipendi kukuita Suzuki.
Asante. Nimekaribia Damina.
Ndio. Sasa leo ndo siku ya kupata majibu yako.
Sawa.
Uko tayari kuyapokea?
Nipo tayari ndio maana nimekuja.
Mi bwana nimekukubalia.
Asante. Nafurahi kusikia hilo.
Asante, na mimi pia nafurahi kukupata, lakini nikuulize swali.
Naam.
Je, hauna mpenzi?
Ni swali zuri hilo. Na mimi napenda niwe mkweli juu yako. Amina. Mimi mpenzi naye. Lakini asikumize kichwa. Naweza kusema niko naye lakini ni mpenzi kivuli. Kwa nini nakwambia mpenzi kivuli? Kikweli Damina, katika shughuli zangu ambazo nazifanya mwenyewe umeziona. Sawa? Natumia yani nguvu yangu kubwa sana ya kumhudumia yule mwanamke, lakini huwezi amini. Mwanamke ambaye kwanza anijali. Chochote ninachomletea yani hana kidharau. Si kwa sababu nilipata sister duo, dada mmoja sister duo fulani. Unajua sister duo alivyo.
Ndiyo.
Ukimpa 2000 anaona kubwa, anaona ndogo sana. Huwezi amini Damina, yani ndio nakwambia yani wewe una vitu sababu, una sababu nyingi za kufanya mimi nikupende. Unaona? Yeye kwanza ana majivuno sana. Unaona? Kuna siku nishampelekea nguo. Nikampelekea dela, nikampelekea kanga, hataki. Yeye anakuambia unaona dela, mimi dela la nini? Mimi sivai dela. Mimi mzee wa kuvaa vinguo vifupi vifupi najua zile. Mimi si wa kuvaa kanga, mimi yani hivyo yani. Kwa hiyo
Usijali. Ila mimi nina sharti pia. Mimi nimekukubalia, niko tayari kuwa mpenzi wako, lakini sitaki ujihusishe na masuala ya kazi.
sawa. Kwa kuwa nakupenda pia na nakuhitaji kwenye maisha yangu, nipo tayari kwa hilo.
Kweli?
Yeah.
Nashukuru. Asante sana.
Nakupenda sana mimi. Nakupenda sana. Labda nikwambie kitu Damina. Mimi sasa hivi kuna kazi kidogo nakuimalizia. Sawa? Ila nikuahidi kitu.
Mara hii.
Kama nusu saa hivi au saa moja. Kwanza leo nakuja kulala huko.
Muongo hata urudi tena.
Leo nakuja kabisa. Amina, ushakuwa mtu wangu. Leo nakuja kulala huko.
Kweli?
Kabisa nakuja.
Na usipokuja
Kwa nini sije?
nitakufuata huko huko nakwambia.
Wala usijali. Nitakuja, sawa?
Kweli eh?
Nakupenda sana mimi.
Basi niletee zawadi.
Usijali.
Moshi wa pombe na ugomvi kila siku. Baba mlevi hana huruma usiku. Mamaye alilia akaomba msamaha, akapigwa na chupa Ikakoma yake furaha.